Mimi ni Kennedy Songa Songa, Migori County, Uriri Constituency, North Kanyamkago Ward, Kamgundu location. Member la bunge la Jacaranda. Point namba 1. Mimi siwezi ongea mingi about Gachagua, about Maina Njenga. Juu hiyo ni watu wa Central, wacha wapigane. Mimi natoka Nyanza. Wacha watu wa Central pia wapigane. Waonje, wajue. Ukiona mtu anapigwa sana, wamesaona kuna kitu amebeba ndani yake. Gachagua wacha wapigane na nini? Na Maina Njenga. Sometimes wewe unaona ni politics na wanang'ang'ania msichana. Huwezi jua wao wote ni wanaume. Sasa mimi naweza kuja kwa kamera ni discuss Maina Njenga na Gachagua. Gachagua ni mtu hata mimi vile niko hivi. Amezana na pesa lakini akili na kupiga politics ukinipea tu mbele ya watu mimi na Gachagua naweza ongea hata 1 hour bila kurepeat maneno hata moja, lakini Gachagua hawezi. Juu ataongea 2 minutes na aanze kumatusi. Kama jana ndiye alipeleka chakula huko, mimi siku hizi nashangaa. Imefika mpaka watu wa Central. Yaani Kikuyu in short. Yaani mtu akampea chakula amekubali kumpea kura. Chakula kura. Chakula kura. What is that? Eh? Unashika mwenzako. Saa hii umechukua watoto za watu karibu 1000 umepeleka ndani. Wanafanya nini huko ndani? Eh? Hadi unasema ni Mungiki. Masaa Mungiki ilikuwa 207 walikuwa wazuri. Lakini leo hii wameingia mambo ya kusupport Raila Amolo Odinga, unaona ni mbaya. Mimi nasemanga hivi. Kusupport Raila Amolo Odinga ni ngumu kuliko kuona binguni. Ende utafanya utafiti hapo. Binguni umekubaliwa saa hii kuenda church na urudi kwa nyumba yako bado uombe. One day, one day Mungu atakusaidia. Lakini kusupport Raila Amolo Odinga kwa media, anytime unaweza kuwekwa ndani. Unasikia hapo? Anytime from now, hata mimi naongea hivi, najua naweza wekwa ndani from hata hivi sasa naweza shikwa na niwekwe ndani. Na niuawe ama niwekwe ndani forever and ever. Lakini so long as nisa decide kusupport Raila Amolo Odinga na raia, mimi siogopi. Mimi kitu siogopi, najua one day one time nitakufa. Na sijui ni siku gani. Niwekwe ndani, nikose kuwekwa ndani, mimi nitakufa one day one time. So long as ukisaoa na ulishazaliwa, utarudi kwa mchanga juu huko ndio ulitoka, utarudi. Ruto kuweke ndani, hata yeye mwenyewe atakufa. Watu wa Central wakae chini, wakuwe na party yao. Watu wa Central ni yani community kubwa sana, ukiangalia wanapigana peke yao hivyo. There is no need. Hati unapata kama Maina Njenga, hati Gachagua, Vice President, running mate ya Ruto, mimi sikumchagua. Mkenya hata kama unalia wewe ulitoka kwa nyumba yako na bibi yako one by one kwenda kumpigia Gachagua kura. Hiyo ni up to you. Ukikosa pesa kwa nyumba yako unalia bei ya unga. Mimi siwezi lia bei ya unga, mimi Jaluo siwezi. Jaluo ndiye backbone ya hii Kenya. Si ati tunajigamba na tunajua hata wewe unajua, lakini wewe sema kwa media. Jaluo ndiye backbone ya hii Kenya. Ukisoma agriculture inasemanga page namba 1. What is agriculture? Utajibu. Import and of agriculture utajibu. Alafu utajua okay, backbone ya country ya Kenya ni agriculture. Country hapa Kenya, backbone ya Kenya ni Wajaluo. Upende usipende utakubali. Juu saa hii hakuna jam Nairobi. Tulisema last time, jaribu kwenda town, kuna jam hakuna. Sababu gani? Wameenda nyumbani, wameenda kutulia, na watu wote hawezi enda nyumbani. Mimi nilienda nikarudi. Eh? Ruto kitu angetufanyia kama watu wanatoka Nyanza hii Desemba, angetupea profit, angetupea kitu kadogo kama wale ambao wameshika uchumi. Na baba ameshatangaza maandamano. Very soon tutarudi, na akisema tunarudi, hakuna kwenda shule, hakuna kwenda shule, hakuna kwenda kazi, hatutaenda juu baba mwenyewe ameshasema. Utaenda na baba yake ameshasema, Raila Amolo Odinga. Na yeye ndiye anacheza na figa ya Kenya, upende usipende. Raila ndiye bado atacheza na figa ya Kenya. Na si lazima tukue president. Si lazima Jaluo kuwe president. Na bila Jaluo Kenya pia haiwezi enda mbele. Ni ukweli, hisi hata najigamba, ni ukweli. Ukijua ulisoma na hiyo darasa uko na Jaluo, wewe hujasoma, rudi shule. Hakuna competition kwa hiyo darasa. Kuja Nyanza ujue masomo ni nini. Enda Nairobi University utajua. Utajua Jaluo ni nini. Si lazima nipige politics. Na utajua sisi hati tunajigamba oh.
Tumezoea, wengine wanasemanga kwa social media Wajaluo nini nini. Ongee mbaya usiongee mbaya, sisi tumezoea. Unasema bei ya unga iko juu, unasemanga Wajaluo tunalima. Enda pale hapa tu center pale uangalie vile chakula imetoka home. Kwani zimetoka Central? No, hatutumiangi cabbage. Gachagua alienda huko Paraguay, akaenda Colombia. Mkenya mgani umesema kama unaonanga movie ya Colombia inakuanga ya dawa ya kulevya peke yake. Ama I'm wrong? Dawa ya kulevya peke yake. Hati Gachagua alienda kutafuta soko. Saa hii bei ya majani chai ni pesa ngapi? Mtu wa Central anasema atavumilia, vumilia. Sisi Wajaluo tunajua kuvumilia kuliko wewe. Kutoka 1963 utavumilia mpaka 2023, tutavumilia mpaka 2047 na Raila hatakufa, atakaa milele na milele. Raila si binadamu kama wewe. Raila si binadamu, atakaa 2000 years. Wangapi wanakuja na wanakufa? Wale wote alizikwa naye wamesha kufa. Yeye ndiye amebaki. Na alitumwa na Mesaya kuja change maisha ya wana Kenya. Na wana Kenya ni kichwa ngumu. Sasa waliharibu pesa yote kwa Desemba. Next week watoto wanarudi shule, utasikia wakisema maisha ni ngumu, maisha ni ngumu. Na bibi alichukua 2000 kusuka nywele na yeye maths alikuwa anapata mbao. Kama wife alikuwa anapata maths, akiona tu mwalimu anaingia hivi, anataka kulia. Na kwa nyumba anasema msukie kichwa yake na 1000. Pigia bibi bwana yake simu mwambie alikuwa na baba yake alikuwa anapata ngapi. Hiyo ndiyo wa Kenya. Kichwa ngumu. Sisi tutakufa na Raila, akuwa hata kwa jeneza bado tutampigia kura. Jaribu Raila kupigia kura one day one, alisema akiingia tu hivi pap. Alisema akiingia tu hivi 6000. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 1. Bibi angepata 6000, we bwana upate 6000 next week. Hiyo ni 12,000. Mtoto asome bure. Ulikataa ukasema ni bottom up. Bottom up sasa unakula mguu. Hadi unasema bei bwana acheni tu afanye kazi. Alisema anakujengea nyumba. Umekaa kwa nyumba ya Kamau ya kutoza. Wacha Ruto akujengea nyumba. Mimi ajenge tu. Mimi nikisasikia Ruto amejenga nyumba Migori one by one mpaka huko, naenda kuchukua room moja. Nikisachukua room moja hiyo ni yangu. Ruto hata kujenga, mimi nakumwambia kwa social media, jaribu kujenga Lula, sisi tutachukua bure. Tutachukua na tuogopi kuchukua. Baba alisema this week. I'm sorry, last week. Hati akiangalia Kenya anaona Wakenya tunateseka kidogo. Baba anasema sisi kama watu wa kutoka Nyanza bado tuko sawa kidogo. Lakini ukitangaza tu turudi kwa barabara, sisi tutarudi. Hadi wewe unasemanga maandamano ni yetu. Tumekubali ni yetu. Maandamano ilikuwa hata kwa Biblia. Soma verse vizuri utapata maandamano ilikuwa hapo. Na hata Yesu Kristo mwenyewe aliuawa juu alikuwa anasema ukweli. Alimwambia ule mama akipata kwa mto, alimwambia kuna wanaume wangapi? Mama alistuka. Hiyo ni ukweli ama si ukweli? Ule mama akipatikana kama anafanya sex life, alipelekwa huko kwa temple na wale wazee mpaka wakubwa. Wakauliza, huyo mama tulipata kama anafanya hivi na hivi. Akauliza hawa, kati yenu nani hajawahi fanya hivi? Walianza kutoka. Sisi kama waja yake ni ukweli yetu ndiye tunafanya tukufe. Ukweli peke yake. Hakuna kitu kingine. Ukweli ya Raila Amolo Odinga imefanya Wakenya hawezi kumpigia kura. Mkenya ukipata maisha ni ngumu, enda kwa Chebukati. Chebukati ndiye aliuza maisha ya Kenya akapea aka exchange na pesa. Sasa unasema maisha ni ngumu. Bwana Ruto, wa Kenya wako na pesa, tena ongeza bei. Wakenya wako na pesa. Huoni vile wanaendesha gari hapa? Round moja ni 200. Na mtu ana manage round 12 ni pesa ngapi? Toa tax. Toa tax. Kenya ni ngumu. Kama huwezi kaa kama Jaluo, ama mapema. Si ati tunaigamba bwana. Sisi tumezoea. Ukisoma historia 63 Kenyatta tulitoka huko nini? Huko Northeastern. Akishikwa huko, akikuja kama unataka kujua ni watu si watu wazuri. Anakupenda na mdomo na moyo akupendi. Hata wasichana yao mimi siwezi kutrust. Ukijua wewe ni mwanaume una yani kuna vile wote unasema unapenda Kikuyu. Mimi nashangaa sana. Si ati napenda ukabila. No. Mimi sipendi ukabila. Lakini Kuna vitu zingine lazima tuseme tu kweli ndio Kenya to move. Watu wa Central watengeneza party yao, party ni moja.